Mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu tena kwenye sakata ya kimchezo hapa nchini Tanzania ambapo ukizungumzia issue ambayo ina trendi kwa sasa ni issue ya marefa na baadhi ya offside ambazo zimekuwa zikitafasiriwa kama sehemu ya kutoa utendea haki mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania, kwa maana mechi ya Simba dhidi ya Singida Big Stars, mechi ambayo iliweza kutoa matokeo ambayo yameweza kuleta tafalani katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwa wachambuzi na wanasoka hapa nchini Tanzania. Jemedari Saidi naye ameweza kugusia issue ya marefa ambapo ameweza kuwakandia vya kutosha kabisa. Nitasoma hapa nawe utasikiliza kile ambacho Jemedari Saidi aliweza kukisema kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo ameweza kusema ligi zetu zinachezeshwa na waamuzi wasio na sifa stroke mkato. Hizi beji za FIFA waamuzi wetu wa kike na wa kiume wanapewa na FIFA kupitia CAF. Ukiwa mwamuzi mwenye beji ya FIFA basi unakuwa mwamuzi wa kimataifa na unachezesha mashindano ya kimataifa ya vilabu na timu za taifa kwa ngazi ya CAF na FIFA. Utaratibu ni kwamba mwamuzi wa kike ili achezeshe mashindano ya wanaume inabidi afanye mitihani ya utimamu wa mwili ya mwanaume, physical fitness test, na kufaulu kwa viwango vya wanaume. Kama nikifanya na kufaulu hufai kuchezesha na kama nikifanya na kufaulu hufai kuchezesha mechi za wanaume. Hakuna mwamuzi wa kike nchini ambaye amewahi kwenda kuchezesha mechi za wanaume kwa kupangiwa na CAF au FIFA, kwa kuwa hawana vigezo vya kuchezesha mechi za wanaume na beji walizonazo ni kwa ajili ya kuchezesha wanawake wenzio tu. Kwa nini hapa Tanzania tunawapa mechi za wanaume ili hali hawajafanya mitihani ya utimamu wa mwili ya wanaume na kufaulu? Kati ya CAF, FIFA na TFF ni ipi bora na mweledi? Tunaitwa wa kimataifa, wana beji za FIFA kwa kuwa FIFA wa bora. Kwa nini wao hawapangii mechi za wanaume? Unajua hawana sifa period. Tuache ujinga wa kuzungumzia mambo ya jinsia kwenye vigezo. Wanapaswa kuwa na vigezo kuchezesha mechi za wanaume, full stop. Haya ni maneno ya Jemedari Saidi ambayo ameweza kuzungumza hivyo, na aliendelea kusema Jonesia Rukyaa na Esther Adabet wanachezesha ligi ya wanaume hapa nchini Tanzania, ili hali fitness test ya FIFA kwa wanawake tu wamefeli. Nchi hii ina mambo mengi sana ya ovyo. Mwambieni rais wa maisha kwamba haya mambo yanaharibu sana, wala sio video tunazoposti. Waamuzi wanalalamika kutengwa na wanapangwa wao wasio na sifa. Hii ni aibu, sio kwa TFF, rais wa maisha, bali ni kwa kamati ya waamuzi ambao ni kitaalamu wajumbe wa kamati hapa nchini. Namba 1, Nasri Hamdu, chairman, former FIFA referee. Namba 2 ni Charles Ngalawa, secretary, former FIFA referee. Namba 3 ni Victor Mwandike, member of former FIFA referee. Nambari 4 ni Kul Isalo Chacha, member and former FIFA. Namba 5 ni Kudra Omari, member and former referee. Kamati hii ya wataalamu wanaitia aibu taaluma yao kwa kuacha kuishauri juu ya jambo hili ambalo linatafuna weledi wao. Waamuzi wa kike wachezeshe ili wakidhi vigezo, hakuna namna. Binti Kazumari, Voice of Voice Rates. Bana, Jemedari ameweza kushindwa kufumbia macho kitendo ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba marefa wa kike wamekuwa hawatendei haki, hawafuati sheria za mpira wa miguu kwa maana ya mapungufu mengi ambayo yanaonekana kwenye mechi hizi. Na ukitizama maoni ya baadhi ya wanaofuatilia soka hapa nchini, mwingine anasema toa nimekufollow mwaka 2017, leo ndio nimeona umeongea pointi mzee. Mwingine akwambia ukweli mchungu, japo watasema ni ubaguzi wa kijinsia, lakini ukweli uko wazi kabisa. Mechi nyingi ambazo waamuzi wamechemka ni zile zinazochezeshwa na wanawake. Mwingine akwambia mbona mnamwandama sana hawa wadada, mbona hata wanaume wanafanyaga makosa, tena makosa yao makubwa kuliko hawa wadada, mbona wakichezesha vizuri hamsifii, ila mnasubiri wakosee. Mwingine anakwambia unakosoa direct sana, ungetumia lugha nyingine unless otherwise, ipo siku watakufungua kujihusisha na soka, watakufungia kujihusisha na soka hapa nchini. Mwingine anasema ukweli bongo lazima wakuchukie. Well said chinga cha moyo. Lakini mwingine anasema leo umeongea pointi tupu, mimi na uto ria ria tumechekelea sana. Mwingine anasema kuna muda watu wanalalamikia kuwa Jemedari anasema sema ovyo, ila kiukweli ukisema yale anayoyasema ovyo ndani yake ukweli na uhalisia mtupu. Mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Hata mimi mwanzoni nilimchukia sana Jemedari, ila baada ya kutuliza kichwa nilianza kumuelewa taratibu. Kuna sehemu hutumia busara, ila kuna sehemu ni lazima atumie kanuni na sheria. Tusifuate usawa sehemu ambayo haistahili usawa. Well said, noted Jemedari Saidi. Na pia mwingine akasema nakubali sana kaka, hujui kumficha mtu, kupitia wewe tumepata faida kubwa sana kimichezo, hongera brother. Mwingine akasema huyu anajitoaga ufahamu sometime, anyway umeongea pointi. Mwingine akasema Makonde wewe nyoko sana, nipe namba nikutumie hela ya mafuta ya gari wiki nzima. Mwingine akasema kuna muda wewe tunakukosa kwenye mpira wa kufungie tukose kumchamba huyu. Haya ni maneno ya mashabiki hawa, lakini wadau wa mpira nchini Tanzania. Mwingine amemalizia kwa kusema katika jambo ambalo nashangaa sana watu wa soka wameliacha, alisema Jemedari peke yake ni huu ujinga wa kuwapa wanawake mechi za kiume wakati hawana sifa. Mbaya zaidi wanawapa mechi za presha kubwa. Huu sio utahila, ni sehemu ya kazi ya shetani. Huwezi kumsifia kuumiza sifa za watu kwa matakwa yako ya kibwegebwege tu, ila kueleweka dhamira ya kutenda hivyo. Wachambuzi wako bize kutoa uwiano wa Chama na viungo wengine, lakini hawaoni shida kuu kama ni uamuzi kihanifi. Mtazamaji, tuandikie maoni yako pia, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu waamuzi wa kike, lakini pia waamuzi wanaochezesha mechi muhimu za ligi kuu ya NBC Tanzania. Tuandikie upande wa comment na kumetisha sana pia ukitufollow Instagram mashwisho_tz.